Mimi naitwa Hilali Bakari, ndio jina langu kabisa.
Bakhresa alikuwa ni mtu wa namna gani kwa upande wako hapa kijiweni?
Kwanza hapa kijiweni Bakhresa alikuwa rafiki yangu sana. Yaani katika mtu ambaye alikuwa rafiki wa kwanza kabla kufika kijiweni alikuwa rafiki yangu, kwa sababu kabla kwa bodaboda hapa ni msanii mwenzangu, comedian mwenzangu kabisa kabisa. Ila kilichotokea kitu kama hichi, ila nimeumia sana moyo wangu sana sana. Yaani nimeumia mpaka hata kuongea na chini, unajua.
Pole sana.
Na vizuri bwana, nimeumia sana moyo wangu. Na naamini kwa nachokiomba serikali hichi kama kwanza waifuatilie, kwa sababu tumegoma kuzika kwa sababu kubwa sana. Hatuwezi kuzika kwa sababu wauaji hawajawapata. Na wauaji wanajulikana, wapo.
Ukisema unajulikana una maana gani?
Wapo wanajulikana. Wakati siku ya tukio lilotokea walikuja maskari hapo, wakapima kabisa na wakaona sisi ndio tumeua hapa. Baada hapo wameenda polisi asubuhi, mchana wametoka tena. Sasa mimi nikajiuliza hivi kesi ya mauaji kuna kutolewa dhamana bro? Ni kitu ambacho hakiwezekani,
Sheria sizijui sana, lakini jeshi la polisi linafahamu zaidi. Lakini nini haswa ambacho kimesababisha leo asizikwe wakati watu wengi walikuwa wanafahamu mazishi ya Bakhresa wa Tabata yanafanyika leo?
kwa sababu tukizika maana yake tutakuwa tumezika kila kitu, ushahidi unapotea. Lazima kwa tujue kabla ya kuzika hao wauaji wanapatikana vipi. Sio mwenyewe bro, lazima tujue wauaji wanapatikana vipi, picha zao zipatikane ziwekwe ili watu wa usalama wafuatilie. Tukijua mafaka mzuri wa kufanya vitu kama hivi, lazima ndio sisi tutataka kuzika, na tuweze kuzika bila kuwa mwenyekiti awepo, diwani lazima awepo, kwa sababu tukio ni kubwa.
Kwa
Kimya tutaumia sisi moyo wetu, watakuja kutua watu wengine hapa.
hiyo ni nyinyi bodaboda, madereva wenzake na marehemu Bakhresa ndio ambao mmegoma kuzika.
Sisi sio bodaboda tu, wananchi wa kitongoji hicho tumegoma kuzika ile eneo, tumegoma kuzika kabisa mpaka tujue mwafaka unakuaje, kwa sababu tukikalia kimya atakuja kuuliwa mtu mwingine na mwingine na mwingine, na tukitetea mambo kama haya kiuhalifu tutakuja kuumia sisi wananchi. Na kwa nini tunaonewa kila siku?
Unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Hilali Bakari.
Wito wako kwa serikali ni nini?
Mimi naiomba serikali kwa ujumla, naiomba sana ili jambo walifuatilie kwa kina sana. Namwomba Mama Samia Suluhu Hassan, sisi wanao tunaomba sana mtusaidie, ili jambo limetokea Tabata linatuumiza sana. Wauaji walienda polisi na wametoka, lakini sasa kikubwa zaidi kuna baadhi ya sungusungu leo wameshuka bondeni na kuja kutishia sisi kuwa kwa nini tumeongea kwenye mambo ya habari wakati tukio hili limefanyika kweli na alipo na mtu hajazikwa hadi sasa hivi. Na mimi nawaambia tu ukweli, mbali na serikali, waliofanya tukio hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Allah, lazima damu itawasumbua tu.
Bakhresa namjua kama, kwanza nikianzia hapo, Bakhresa alikuwa ni mtu wa watu, naweza kusema. Na ndio maana msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa, tukiwa kama raia, tukiwa kama wananchi, rafiki zake wa karibu. Yeye anapopaki bodaboda yake ni jirani na ofisi yangu. Siku ya Ijumaa kuna msaada alitusaidia, ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana naye. Jumamosi mimi sikufungua, Jumapili nakuja naambiwa kafariki. Chanzo ni nini? Nikaelezewa. Lakini mimi nilikuwa naomba ili tukio lisijirudie tena, kwa sababu kwa wenyeji wa eneo hili inaonekana kwamba ni tukio linalojirudia mara kwa mara mtaani hapa kwa wenyeji wa humo.
Mtaani hapa?
Kuna bwana mmoja tena jirani yangu hapa hapa alipigwa pia akapelekwa na bosi wake hospitali akasaidika. Kwa hiyo inaonekana huku haya matukio ni ya kujirudia.
Bakhresa alikuwa ni mtu wa namna gani kwa vile ambavyo unamjua wewe?
Bakhresa alikuwa ni mcheshi sana kiukweli, na ndio maana umetuona watu wote hawa kaka. Angekuwa ni mtu wa ovyo usingeona watu. Kiukweli alikuwa ni mtu wa watu, ni kijana ambaye hajui kumpita mtu. Ni kijana ambaye anasalimiana na wakubwa na watoto. Akipita tu utasikia anamwambia mtu yote, we Zuchu tu, we Zuchu tu. Yaani ni mtu wa watu kiukweli kaka, sikufichi.
Inasemekana alikuja mheshimiwa diwani mstaafu, kama ulikuwepo, alizungumza nini na wananchi?
Mheshimiwa diwani alipopata taarifa, alipata taarifa kwa masikitiko makubwa na alihuzunika, ni kwa sababu naye alikuwa ni diwani wa mtaa huu. Baada ya kusikia hilo akasema, kwa nini tufanye mambo kibubububu? Aliyakuwa watu hawa hawa wanajulikana ndio majambazi wakubwa na serikali imefumbia macho. Kisa ni watu ambao wanaopeleka ripoti vituoni, ni watu wanatumiwa na maaskari. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tusikubali wananchi kuchukua mwili wa marehemu, kwa sababu wamesema tunawapa siku 4 Muwe mmeisha kuchukua mwili wenu na kwenda kuuzika.
Waliosema wanawapa siku 4 ili kuwachukua mwili wenu ni wakina nani?
Maaskari wenyewe, polisi yani. Kwa hiyo kuna watu ambao wakawa wako hospitali wakapigiwa simu zoezi lisitishwe ili kusudi tuone inakuwaje. Maana mpaka dakika hii nyumbani kwa marehemu tayari watu wapo na taratibu zilikuwa zimeishaendelea, kaburi lishachimbwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.